Kikao ndio kimesha kushaanza leo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2018. Leo katika kikao cha Kalonga tumeona jinsi mitandao ya kijamii inavyotumika. Sasa katika kujadili hilo, mimi mwenyekiti nimefungua ajenda kikao. Mada leo inasemaje? Kwamba yapi matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii?
Naitwa Pascal Mndolwa. Matumizi sahihi ya mtandao wa kijamii nionavyo mimi ni yale ambayo yanaweza kupatia manufaa, kama kunatangaza biashara au kuna kitu ambacho kinaweza kukuingizia kipato, kuliko kuwa unatumia tu mtandao kwa ajili ya picha ambazo hazileti maana kwenye jamii.
Mazete, wewe kuna watu ambao unawafahamu ambao wamewahi kutumia matumizi mabaya katika mitandao ya kijamii?
Kwa baadhi naona, lakini siwezi kumtaja kwa jina ni fulani na fulani, ila wapo wanaotumia picha hizo kwa matumizi mabaya, kuposti picha mbaya, kutukana kwenye mitandao. Yale ndio matumizi naona mimi kwangu mimi mabaya kwenye mtandao wa kijamii.
Wewe toka umeanza kutumia mitandao ya kijamii, kuna manufaa yote ambayo umeweza kuyapata kupitia mitandao ya kijamii?
Manufaa mimi kuna manufaa baadhi nimeyapata kwa sababu mimi natumia mtandao wa kijamii kwa biashara zangu mimi mwenyewe binafsi, lakini sio kwa mambo mengine mengine ambayo hayaletei maana mimi zaidi kwa upande wangu mimi.
Hivi kwanza ningependa niwashukuru kwanza wadhamini wetu ambao wametuleta mahali hapa. Hawa si wengine, nazungumzia Haba Microfinance. Hawa wanapatikana wapi? Wanapatikana maeneo ya Sinza Lego. Hawa wanahusika na nini? Hawa wanahusika na swala zima la utoaji wa mikopo. Mikopo ndani ya masaa 24 tu unapata mikopo yako, iwe ya ada ya watoto wa shule, iwe ya ugonjwa, ya kila namna. Kwa hiyo hawa wanakufungulia milango ndani ya masaa 24 tu unakuwa umeshapata mikopo. Lakini vile vile nao tena wadhamini wetu wengine wanaitwa Amtech Solar. Hawa Amtech Solar wanapatikana wapi? Hawa Amtech Solar wanapatikana maeneo ya Sinza Palestina. Hawa bwana wanajishughulisha na vitu vinaitwa, kitu kimoja kinaitwa backup system.
Mi kwa upande wangu naona matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii kwa wale ambao wanakuwa wanatumia kwa manufaa yao labda kibiashara, au wengine wanatumia kwa ajili ya kujipatia umaarufu, kuna wengine wanatumia kutafuta wapenzi. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na kile ambacho anakiamini katika mitandao ya kijamii. Lakini mitandao ya kijamii imewatajirisha watu wengi, mitandao ya kijamii imewaharibu watu wengi. Kwa hiyo mi nadhani ni mtu mwenyewe tu jinsi ambavyo anakuwa anaamua kutumia ile mitandao ya kijamii. Ndio kama kuna wakati mtu anaweza akaposti kitu ambacho sio cha ukweli. Mtu akaposti labda kuna kitu fulani kimetokea wakati yeye mwenyewe hana uhakika. Kwa hiyo tayari ile pale inaleta hamaki. Kama hapa juzi kulikuwa kuna sekeseke za kupotea huyu bilionea Mo Dewji. Watu wengi wameongea, kila mtu ameongea kile kitu ambacho anakijua, kila mtu mwingine ameongea kile ambacho, yani kila mtu amekuwa anaongea kile kitu ambacho anakijua yeye, lakini ukweli zaidi anakuwa nao yeye mwenyewe, labda na vyombo vya ulinzi. Kwa hiyo kwa kifupi, mitandao ya kijamii inasaidia, ni mizuri kama ukiitumia ipasavyo. Watu wamejiingizia mapato yao na watu wanaingiza mapato yao kupitia mitandao ya kijamii, lakini kama ukiitumia inavyopaswa. Lakini ukiitumia ambavyo haipaswi, imekuwa ikiwaharibu watu wengi, vijana, watu wengi wamekuwa wakiharibikiwa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mi nadhani kikubwa ni kwamba watu waelimike tu kwamba watumie ipasavyo, watumie kimanufaa. Mtu asitumie tu labda mtu anapiga picha na posti afu haimnufaishi kitu chochote. Unaona watu wanatumia mitandao ya kijamii, mtu anaposti picha lakini ile picha inakuwa inampa manufaa. Wengi tumekuwa tunatumia mitandao ya kijamii kwa kuigaiga tu.
Sasa ukatoa mfano kwa dada yetu nani huyu? Dada yetu nani? Nandy.
Mange Kimambi.
Nandy aliposti picha za utupu. Zilimkosti. Kajikuta kakaa sehemu mbaya, kashusha heshima yake. Japo kweli anajiona mi aliisha, lakini kuna watu ambao tulikuwa tunamheshimu, si ndio hivyo? Kajikuta lakini tunamshusha thamani kwa sababu alifanya kitu fulani.
Mi naona mitandao ya kijamii ni mizuri kwa kama anavyosema brother Henry au mshikaji wangu kwamba ni mizuri kama unafanya manufaa marketing, au sio bwana? Mi naona ni sahihi kwamba haina matatizo.
Nasema mada ya leo ilikuwa inasema kwamba yapi matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Unaweza kutupata Facebook unaitwa Wabantu Online, kupitia YouTube Wabantu Online na Instagram Wabantu Online. Endelea kutembelea Wabantu Online, utabonyeza kitufe chekundu pap na utakuwa unapata taarifa zetu ndani ya masaa 24.